Kumbe kupika samaki sawa. Kama kupika samaki mimi sijawahi kupika samaki. Nikaonyesha mtandao, jamani mimi napika samaki au sijawahi kupika chapati kwa sababu mtandaoni mimi napika chapati na ufundi wa kupika chapati hivi sijawahi kuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Sijui itakuwaje kuwaje. Sijawahi onyesha. Sasa sielewi.
Mm.
Yeah.
Wanawake kuna kitu mnasema kila mwanamke anakuwa na silaha yake. Unajua hivyo? Yaani kwamba kila mwanamke ana silaha yake ambayo ni silaha inayomfanya mwanaume au mtu ambaye yuko anadate naye amng'ang'anie au abaki kuwa naye kwa muda mrefu. Kila mtu ana silaha yake, mwanamke yoyote ana silaha yake. Hivi Ambarutty silaha yake ni ipi ambayo inamfanya Bwana Devi amestiki kwenye mahusiano na Amba kwa muda sasa, muda mrefu kweli kweli?
Ni kumheshimu. Mimi na respect sana, nampa heshima mume wangu. Unajua kitu chochote tukiachana na kila kitu, mapenzi mwanaume anaweza akapata popote. Yaani popote mwanamke yote anaweza akampata na akampa mapenzi. Lakini heshima na kumheshimu na kumuona wa maana ni kumfanya mtu ajione kwamba yeye ndio mume, anaheshimika kama mume. Unajua kuna ile mtu anakuwa tu na mwanaume nimeolewa, kaolewa tu kama jina.
Mm.
Ajue yaani inahitajika vipi, aishi vipi na mume wake. Mimi nahisi sana ni heshima, kumheshimu. Nimeolewa mimi, inabidi nimheshimu vipi mume wangu, nimkee vipi, nimkee na kutoka. Lakini sio mambo mengine. Kuzungumzia sema labda masuala sio labda ya ndani nini. Wanaume wanaweza kupata mambo yao kila sehemu. Wanawake wetu wanaweza kujitolea. Wanawake wamejaa saizi.
Mm.
Heshima tu nahisi ndio inasababisha mpaka tunakaa bila.
Lakini watu wanasema Ambarutty bana akiamua kukupa vya ndani anatoa vya ndani kweli, hakuna kitu ambacho anakificha. Ni kweli Ambarutty unatoa, unaachia sana vya ndani?
Nimewahi kukupa? Kama nimewahi kukupa, jiulize.
Ya, no, kuna watu unajua mitandaoni, sisi tunapita sana mitandaoni.
Yeah.
Wewe ukiposti huoni kama watu wanapita pale wana comment wana nini, kwa sababu unaposti kuna posti zako fulani ni sambwa na inakuwa inaonekana kinoma noma, tunapitaga tunasoma zile comment jinsi watu nakumbuka kuna comment moja, kuna siku uliposti ulikuwepo kama unapiga deki hivi afu umeacha mazingira, yani unajua zile msambwanda umemwagika.
Yeah.
So kuna mtu alicomment pale akasema, ah, hivi ndo vinafanya ndugu yetu ametoki, yani Amba inaonekana unatoa kweli vya ndani. Hiyo inakaaje?
Labda tumfuate huyo mtu tumuulize kwanza. Yeah, labda aliwahi kukutana na mimi nikawa kumpa hivyo vitu akashuhudia akapata ushuhuda. Inawezekana mfuate, yaani nenda kwanza kamuulize.
Mm.
Atoe ushuhuda, je, Amba vipi uliwahi kukutana naye alikupa hivyo vitu? Maana si unajua mtu asiongee tu mambo ya nje, ya ndani ya juu.
Mm.
Ukute labda yeye umuite upate ushuhuda vizuri.
Kipindi fulani bana, baada ya zile video na nini zilivyokuja, kwa sababu haikuwa moja, zilikuwa ni nyingi nyingi, kama ulipiga siri papa au ukaachia kibao. Sasa zilivyofululiza zilivyokuwepo nyingi mitandaoni vile, kuna wasanii ambao kama walivutiwa hivi, wameona yaliyomo yamo, wakawa wanataka na wao kujua what happened na vitu kama hivyo. Walikuwa wanakufuata sana DM, na kuna wengine walikuwa wanawaanika live, na nakumbuka kuna nani Enoki Bella hivi ulimwanika hadi ile chatting yake, sikosei. Sikosei ni Enoki au Beka Flavour, kuna mmoja ulianika hadi ile chatting yake alikuwa anamcheki. So far hizo zimepungua sasa hivi, wasanii kukufatafata kutaka na wao kujua Devi amefaidi kitu gani na wao walikuwa wafaidi.
Labda niseme hapo kuhusu sijui yale matatizo yaliyotokea, sijui ukute sijui vile ni matatizo jamani. Na singependa sana kuongelea kuhusu matatizo hayo.
Yeah.
Haya. Na pili, sijui kuhusu mimi kutongozwa sijui na wasanii au na wanaume kunitongoza. Hii ni kawaida, mwanamke yote lazima utongozwe. Usipotongozwa lazima utaenda kwa mganga. Mimi natongozwa, namshukuru Mungu, Mungu kanipa nyota kutongozwa na wanaume. Kwa hiyo anatongozwa amevutiwa na mimi, lakini sio kwamba sio kwa ajili ya matatizo yangu. Haiko mtu anafurahia matatizo. Ukimwona mtu anafurahia matatizo ya mwenzie, ujue ni yeye chizi. Haiko tena.
Mm.
Yeah.
Kuna kipindi fulani Devi alikuwa anakutembezea sana moto, ulikuwa mara umeposti umepigwa umekuwa hivi. Sasa hivi kidogo kama mnyamwezi huku umekata hivi keshazoea, kwa hiyo vile vipigo vimekuwa havipo tena. Hatujaona muda mrefu umeposti ukilialia umepigwa.
Sasa nimetulia, nilikuwa sisikii, ndio maana nilikuwa napigwa.
Ulikuwa unachiti sana kurukaruka kwingi.
Sina maana kwamba mtu anayepigwa mpaka achiti. Nilikuwa sisikii. Kuna vitu vingine siwezi kusema public.
Ah, kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa usikii.
Nilikuwa sisikii, ndio maana nilikuwa napigwa.
Sasa Mtu akikutana naye hiyo anasema ah, yaani ulikuwa usikii vipi?
Nilikuwa situlii nyumbani mimi.
Yani kuna midundo ambayo jamaa alikuwa hajakupatia hivi kwamba akisukuma vitu ulikuwa usikii au ulikuwa usikii kwa namna ipi? Hebu iweke sawa.
Yaani nilikuwa sisikii, situlii nyumbani, simpikii, sifanyi, simuheshimu. Yaani nilikuwa simuheshimu mume wangu kwa kweli. Akiniambia usitoke, mimi ndo natoka. Ndio maana nilikuwa napigwa.
Kwa hiyo kifupi tuseme alikuwa hajakupatia, hajakutuliza, yani kuna mahali alikuwa hajapakuna hivi, kwa hiyo kidogo natoka toka kwenda kutafuta backup ya pale ambapo yeye nini, lakini sasa hivi Mnyamwezi kajipata, kila sehemu anaigusa, kila engo anatuliza, kwa hiyo umetulia, umepoa, sio?
Sina maana kwamba nilikuwa na mchiti. Elewa Kiswahili wewe kaka.
Nakielewa vizuri Kiswahili ambapo nakielewa vizuri Kiswahili
Nitakutwanga ngumi hapa moja. Yaani unataka unanizunguka. Unanizunguka, nitakutwanga ngumi moja matata.
ambapo nakuelewa, nakuelewa vizuri.
Usinipekupekue na shetani yangu akaamka sasa.
Madonda kumbe na wewe
Ah, mimi simjui huyu mtu, sitaki kunitajia hapo kwa sababu nakwambia hivi, nitakutwanga.
hiyo ngumi inatoka wapi? Ndio hii au itakuwa ngumi gani?
Nitakupiga ngumi ya Ambarutty.
Eh bana.
Patachimbika. Usinigeuze, yaani wewe unajifanya hapo unanizunguka zunguka, naongelea kushoto unakuja kulia.
Ah ah.
Nimekuambia nilikuwa situlii nyumbani, ina maana kwamba alikuwa ananiambia nisitoke, mimi natoka, naenda zangu huko kuzunguka kwa mashoga zangu. Ndio maana nilipigwa. Wewe unaweza kuniambia yeye alikuwa kutuliza, mtulizi nini?
Ah.
Mbona unapenda masuala ya chimbi chimbi? Wewe unapenda sana mambo ya ovyo ovyo, matusi matusi.
Kwa hiyo sasa hivi amekutuliza, yani sasa hivi unasikia.
So nimetulia. Yaani nimeamua kumsikiza mume wangu, alikuwa ananiambia nisitoke, sitoke. Ya, nakuwa namuelewa. Kaa nyumbani, nakaa nyumbani, napika, nampikia mume wangu anatulia. Ya.
Ni kitu gani ambacho Devi akikifanya huwezi kumsamehe kabisa?
Esi nisemeje? Unajua nini? Ni siri ambayo sikutaka kuongea kwamba sisi tunakoseana sana.
Yeah.
Yaani mpaka sasa tuna miaka mingi. Nimesema kabla ya kuoana tulikuwa tuna miaka 5. Tumeoana sasa tuna miaka mingapi sasa? Ni miaka sio ya 9 huu mpaka sasa. Tunakoseana, mimi najua mapungufu ya mume wangu na yeye ananijua mimi mapungufu yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sio akinifanya nini siwezi kumsamehe. Tumeshakoseana sana na tunamaliza kwa ndani kwa ndani. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema tu kwamba kitu gani sio kinifanya siwezi kumsamehe. Basi ibidi toka muda tusisameheane huko. Sababu tumeshakoseana. Kila mmoja ameonyesha madhaifu yake. Tulijificha mwanzoni, lakini baadaye tumejionyesha kwamba mimi makosa yangu haya, mimi nipo hivi, mimi nipo hivi, kwa hiyo tunajuana. Kwa hiyo hapo siwezi kusema kitu gani, sio kitu cha Mungu tu akipanga kwamba mwisho wetu ni hapa tutaachana. Lakini siwezi kusema mimi nikapanga kitu fulani siwezi kumsamehe, hapana. Mahusiano yanajengwa na Mungu. Mahusiano ambayo watu waliooana yanajengwa na Mungu. Mungu anasimamia sana tu waliofunga ndoa. Hivyo.
Kuna kipindi fulani hivi zilikuwepo stories za chini.